Kuna watu walitajirika Eldoret hii kupitia kwa ile soko ilikuwa inaitwa Chepkube. Sijui kama umewahi sikia yako.
Kumbe huko Western.
Chepkube iko Bungoma, Lwakhakha.
Najua hapo.
Hao watu walikuwa wanaingisha vitu kama mafuta, sabuni na unga, wanaingisha Uganda. Na wanachukua kahawa kutoka Uganda wanaleta mpaka hapa Eldoret ama Mombasa, inauzwa. Na wengi wao walikuwa Wakikuyu. Lakini swali yangu ni rahisi. Nani alikuwa anawafanyia hiyo kazi pale Lwakhakha? Muluya na Mteso ndio wako pale. Hiyo Malaba ni Wateso, pale Lwakhakha ni Mteso na Muluya ako pale. Yeye ndo anabeba na baiskeli hizo unga akiingisha Uganda, anabeba kahawa akiingiza gari moshi kutoka Malaba mpaka Mombasa.
Analetea Kenya.
Nani alikuwa anaendesha? Jaluo. Yeye ndo ameshika, yeye ndio dereva ya train inatoka Mombasa, inatoka nini Uganda mpaka Mombasa. Tuliitanga mix, inabeba kitakataka yote. Jaluo ameweka mwanamke akitoka Kampala, Muganda ndo anaishi huko, anakaanga na Mbaganda.
Mjaluo huyu.
Jinja ni Msoga, akikuja Tororo ni Mteso, Bungoma ni Bukusu, Eldoret ni Mnandi,
Kila senda iko na bibi.
Lakini hata Mungu alisema
hivyo mpaka Taita Taveta huko ameweka Wataita huko.
Pesa zimeisha.
Iko dereva alikufa, alikuwa na watoto 47 na wanawake 30. So wewe ukifanya, baba yako kama alifanya hiyo tabia ama guka yako, usikuje kulaumu Kikuyu
Ati ako na mali kushinda.
walai walai.
juu huyu Mjaluo ndio anatembea kwa hiyo mix. Nyinyi mliwahi, wenye wamesafiria mix wanaweza jua. Wakati gari moshi imeshika njia sasa hivi, hata anaacha steering, anatembea ndani.
Hey. Muziki naimba ama
Anauliza umelipa vitu yako? Umelipa.
Roma ilikuwa
Chang'aa inabebwa kutoka Teso inaletwa hapa, Wakikuyu ndio wanaleta. Bangi inatolewa Uganda inaletwa hapa,
nani wanaleta
Wakikuyu analeta
na ni huyu dereva ndio mwenye anabeba, anahakikisha hivi vitu imebeba.
imebebwa.
Lakini wenye walikuwa wanabebewa ndio wamejenga magorofa,
sana?
na wewe mwenye ulikuwa unabeba hivi vitu, wewe umebaki maskini. Sasa watoto yako wanarudi kulaumu ati unaona vile Wakikuyu. Don't. Sisi mzee mahali mzee ako pale, sisi tulihamia mahali mzee ako hapo 1982 December ndo tulihamia hapo. Sasa tukaacha mambo ya kurendisha nyumba. Na unajua hiyo plot ilinunua pesa ngapi? Shilingi 1500.
Kwani ilikuwa enzi gani?
1982.
Si hapa Eldoret.
Ilikuwa enzi gani?
1982.
Oh, bado siku.
Ulikuwa kwa kiuno ya baba yako. Sasa na si ni hivyo, kwani ulikuwa wapi?
Ni ukweli.
Kwa unatembea tu kwa makende ya baba yako. Sasa iko namna hii, ploti zilikuwa hapa zinauzwa kama takataka. Na ukiambia Mluya nunua, anakuambia ninunue kwani sina kwetu.
Shamba nimewacha nyumbani.
Ukiambia Mkisii ama Mteso ama nini, anakuambia kwani kwetu sina kwetu. So tuache kulaumu watu wenye walizinunua, waacha wakule. Kama wanakula mafuta, wanakula asali, imebidi.
Nao ndo wanalaumu watu wa Kikuyu kwao ni hapa Kiplombe.
Wakule, si ndio?
Iko namna hii. Wewe unajua sasa hivi Waluya wanazikwa Kiplombe
Eh, wengi
Wako Kiplombe wanazika.
wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu hiyo kashamba ulitarajianga nyumbani hata kamekuwa kadogo, hata hakuna pahali pa kukaa.
Kameisha. Unaanza kwenda kuzikwa kwa
Saa hii enda hapa Kiplombe uangalie majina ya watu. Waluya wangapi wamezikwa Kiplombe saa hii?
na Wakituti, hata Wakikuwa na ziko
Huwezi hesabu. Unanipata? So saa hii kila mtu anazikwa pale. Haina ati huyu ni nani, huyu ni nani. Ni kwa sababu ya kutojipa. Kitu yenye iko ni hii. Tuwe na bidii. Tuache tabia yenye mababu zetu na mababa zetu walifanya. Wewe kazi yako nikitoka kazi, pombe, chapa wa mama maji. Unajigamba vile umekamata wote. Nimekamata Kikuyu, nimekamata Jaluo, nimekamata Mnandi, sijui sasa natafuta nani. Sasa hiyo ni kama iko na certificate, hiyo haina certificate.
kwa ndume, hiyo ni kwa ndume.
Kunywa pombe, vuta bangi, fanya nini, hiyo yote haina certificate. Certificate ni hiyo, wakati unaona nyumba imesimama hivi, biashara mpaka wajukuu wanakula, hiyo ndio certificate yenye utakuwa unasema kweli babu yetu alifanya kazi.
Tena wewe hapa town uko na shamba.
Unanipata? Ile kitu iko ni hii.
Na mbona watu nyuma yangu wamenya? Kwani
Licha ya baba yangu kununua chenye alinunua, mimi sikai kwa baba yangu. Si mimi naye nilinunua yangu, sinakaa kwangu.
Hapa tao.
Hey, mimi nakaa kwangu. Niliona hata Waluhya wengine hapo wanaongea ati Ruto amejenga affordable housing. Unafurahia kwenda kukaa kwa ghorofa Kidiwa, badala ufurahie kukaa kwako kwa boma yako.
Sasa wewe kama wewe unasema wewe ni Mluya.
Tabia gani? Yeah? Mimi ni Mluya, kwani mimi Willy ni kabila gani?
Wewe sio Kikuyu. Wewe sio Kikuyu.
Baba ni Mluya, mama ni Mluya.
Na uko na ploti hapa.
Mimi si half caste.
Baba yako ako na ploti, wewe uko na kwako.
Eh. Mimi baba yangu ako na kwake, mimi niko na kwangu, dada yangu ako na kwake.
Umenunua hapa.
Tauni hii ndugu yangu wawili wanakuwa kila mtu kwake. Tauni hii
Sasa tueleze kidogo.
Request yako leo ni gani?
Wewe ulitumia mbinu gani yenye Mluya mwenzako unaweza ambia hapa atumie aige tabia ya Mkikuyu?
hakuna mbinu, hakuna mbinu. Nikupe mfano, wakati nimekuwa rai, wakina Mateo unajua wanaongea hapa, wanataka kuhepa hepa. Unajua kama ulifail unahepa kidogo, lakini ukweli ni hii. Nilifanikiwa nikiwa rai, nikachaguliwa kwa kamati ya Sacco, Plywood Sacco, nikawa kwa credit committee. Watu ya Kusco wakakuja wakatuambia, nyinyi mmequalify kupata 30 million kama loan. Unajua loan za Kusco yani ziko soft, si kama ya bank. Kusco wakati ilikubali kutupea 30 million, mimi nilikuja kwa Waluhya wangu nikawasanya hivi kwa kampuni ndani, nikawaambia Waluhya, tuende hata kama shares zako hazijai, tuione vile unaweza pata loan, tuende tununue shamba tukatekate. Wakati huo Rehema ilikuwa inaenda, unakumbuka mashamba ya Rehema?
Sasa ile hapa ni milioni 2.
Nikaongea na Kikuyu mwingine alikuwa amenunua huko shamba eka moja, akaniambia kujeni, kujeni. Na unajua wakati huo shamba ilikuwa inauzwa pesa ngapi? 70,000. 1/8 ilikuwa imegonga 70,000.
Saa hii ni milioni ngapi?
Nikaambia hao eka moja iko na 1/8 ngapi? Na nikawaambia hata tuache 1/8 twende kwa point. Najua 1/8 ni kakubwa kidogo kwa po. Nikasema tuchukue tu point. Eka moja iko na point 10. Tukichukua eka 10 iko na point ngapi? Nyinyi mnagawana hiyo tene, tununue 10 acres. Na mashamba ilikuwa inauzwa na Rehema, hapana mchezo. Wakati unatoka hapo hivyo, umemaliza mkutano vile tunaongea hivi, unasonga pale, unasikia mtu anasema nyuma yako, unohombula nimuluya akorera mtauni muno yenya ba isie kwani ndakorwa ingo isie ninyola mpesa kanje nikutya ingo.
Yenya kuja mang'ondo. Yenya kuja mang'ondo ki. Kwa Kiswahili bwana.
Yani anaongea kwa Kiluhya akisema hii ni Muluya mwenye alipotelea town.
Wewe ni lazima
Mi nikipata pesa yangu mi naenda kununua nyumba. Wewe unaona umewasaidia, lakini unatoka wanaongea matope nyuma yako. Hivyo ndio walipoteza.
Sasa tukimalizia ndo tuende kwa point.
Lakini wale ambaye walikubali sasa wana benefit.
mimi niko na swali.
Kuna wale wamenunua ng'ambo hii, kuna wale wamenunua nini Keroka, Sirikwa Kwari nyuma, kuna wale wa Mailine, hata huko Rehema kuna wale walikubali wakaenda wakanunua.
Kiroka.
Si wako na maboma zao.
Sasa Waluhya kama sisi wenye tuna kitu na tupea advice gani?
Advice ni kwamba struggle, pambana, nunua yako. Usidanganywe eti lazima uwe kwa uongozi, usidanganywe ati lazima sijui ufanye nini ama nini ndio upate. Save, ingia chama, ingia kwa sacco, enda bank, kopa pesa, nunua chenye unanunua.
Sawa, tutajaribu hiyo.
Kitu ni kidogo kwangu na mimi. Kuna swali nienda kwetu nyumbani juzi Christmas nikaibika sana. Mimi mwenyewe unaniona hivi. Nikapata watu wa nduthi wameshikana, wamejenga mahali kwa center, wanaita sijui Tatu City. Na ni kijiji, lakini wamejenga wamekafanya mahali pale pakuwe town. So chenye iko ni hii moja. Mimi sina jaka Eldoret sana, niko na miaka kidogo. But nilipokuja huku mimi mwenyewe unaniona hapa. Nilianza kukusanya watu turegister kikundi. Ukiangalia kwa simu yangu utaweza ona mpaka iko na page. Tumechanganya mpaka Waluhya kidogo na kabila zingine. Tuko watu 11. Sasa juzi mimi tumenunua saba hapa Soi. Hiyo sasa una expect ni Kibaki ameninunulia? Ni kujinyima, nimejinyima mimi.
Ama Uhuru amenunua.
Nimejinyima. So nikisimamia ghorofa hapo, wewe ndio useme ni Illuminati, wewe ndio huko huko.
Ama ni aje?
Yeah.
Niko na miaka yangu 6. So hakuna pesa mingi ama pesa kidogo, as long as kitu ingine we people, kuna watu wengine hapa ukimwambia mriski kwa kitu anaanza kuona kama unamnyang'anya. Si ndio?
Yeah.
So wacha tuache hiyo kasumba ya kusemanga sijui sijui sijui. Kila kitu, na unafaa ukikaa na mtu usome kutoka kwake. Usome kutoka kwa hiyo mtu.
Usome kutoka kwake.
Example, hapa kuna mtu nilipata hapa akisema ati bunge mnataka kununua motorbike na mtu. Nikamwambia motorbike mkinunulia motorbike 3 ama 10, tupee Gideon na huyu na huyu. Na wanabunge hapa ni wengi. How come sio pikipiki na hiyo mwenye tupea pikipiki tutamtafuta kwa mapanga hapa? Hata maybe ameenda kwa nyumbani tunasema amepata na ndugu yetu. Ama tuioni hapa leo na kesho na maybe kwa garage tutamtafuta mapanga hapa. Nikasema ungekuwa mzuri kama ni mimi angekuwa nauliza advice. Mbona asinunue matatu ikuwe na inamanajiwa na sako, pesa inaingia hapo, pesa ikitosea ingine December mnaweza kula dividend ama mnunue matatu, mwambie sako kama Huruma ama Mairine tuchugeni matatu, pesa tu inaingia kwa hii account kila siku. Maana pikipiki hiyo ni vita hapa. Lakini matatu sako zimepea matatu sako, managini matatu. Dereva mtoe hapa kwa mtu mmoja, conductor ni hapa mtu mmoja, awapee kazi. Matatu mmeweka sako ya Huruma. Hiyo matatu mkikaa mwaka mzima imetoa ingine. Sasa ibunge kufaulu kwenda mbali ni rahisi. Lakini nduthi hata mimi ukinipea niende nayo kwetu Kiambu, hebu jaribu kukanyanga watu ndio utakukata. Si ni kweli? Ama utanitoa wapi?
Hapo umeongea.
Si ni kweli?
Na tena nikiongeza kwa hiyo yenye umesema ya kuweka mavikundi ama nini.
Hivyo.
Juzi mliona 207 Wakikuyu wakichomewa manyumba hapa na wakaangamizwa kabisa kiuchumi. Kibaki alitoa pesa ya kwanza shilingi 10,000. Pesa ya pili akatoa 25,000. Ya mwisho ilikuwa 400. Wakikuyu hapa Mwenderi, Wakikuyu Shauri, Wakikuyu hapa Ng'ambo, Kipkenyo na wapi, ni walifanya kitendo ambao sitasahau. Wale walikunywa pombe, walikunywa tu wakalewa, wakaita masherehe. Lakini kuna wale walishikana wakaenda Kikopey, wakanunua shamba ya Kikopey. Nani saa hii anaweza ona? Kikopey ni town kivyake.
Sahi plot huwezi.
Inafanya kazi 24 hours.
Saa hii hata huwezi nunua ploti Kikopey. Na unajua ploti walikuwa wananunua shilingi 20,000.
Yaani kuna Kikopey unakula.
Na unajua wacha
20,000 Gilgil. Ya Gilgil. Ndio hao wakaenda pale Maima, wakanunua pale Mai Mahiu. Enda angalia hapo Mai Mahiu vile imejengwa. Ndio hao wakaenda Laikipia, jikaze.
jikaze.
Angalia vile imejengwa. Walishikana. Hata hii unaona yenye Ruto anatoa hii. Hii ya nyota hii. Watu wenye watafaidika nayo hiyo 22,000 waunde kitu kama kampuni. Wakishaunda kitu kama kampuni, juu unajua 22 ukinipea nitakulia mandazi, lakini shikaneni watu 100, that is 2.2 million. Endeni mfanyie kazi, hamtaamini.
But the point, Gidi, unamaanisha very kitu important ni kurisk chenye nimesikia huyu jamaa amesema na wewe.
Risk. Murisk, muendelee na msianze kulaumu watu wengine wenye wameendelea. Mimi na kashifungu hiyo kitu sana, ati unalaumu yule, unaona ni kama alikuwa na advantage fulani kuliko wewe.
Hii Kayole ni sasa nani wamefika? Tunafanyikazi wa mashamba hiyo maua.
Kamekuwa kakali.